Ya, mimi kama mkandarasi finishing ninayo itakayokuwepo hapa ni ile ambayo client amenipa, lakini nahakikisha kwamba kwa jinsi mradi ulivyobuniwa na ulivyochorwa, finishing kwa kweli itakuwa ni jengo la kipekee ambalo kwa hapa Bukoba halipo, na kuhakikisha kwamba hapo finishing itakuwepo ni kwamba Bukoba haipo na jinsi itakavyojengwa. Ukiangalia zile 3D za mchoro itakuwa vile vile kama inavyoonekana. Kwa hiyo kutakuwa na urembo mwingi wa jengo kuvutia, jengo kupendeza kwa ndani, tiles, rangi. Kwa kweli siwezi kuelezea mpaka uone mwenyewe au mpaka tutaona wenyewe, lakini naonyesha kwamba jengo litakuwa na kiwango cha hali ya juu. Hata mtu akitoka Ulaya anajua kwamba sasa hapa sio Tanzania au sio Bukoba, hapa labda yuko huko huko Ulaya au yuko Dubai. Mimi naitwa Hakimu Ndagile Kulola, ni site supervisor wa mradi huu. Mradi huu ni kitega uchumi kizuri sana cha BAKWATA. Ukubwa wa eneo ni square mita 9419. Ukubwa wa eneo ni square mita 9419. Eneo lililojengwa ni square mita 2855. Ground floor area ina square mita 2855. Jengo hili lina idadi ya nguzo 213 ambazo zina size tofauti kulingana na design na uzito wa jengo utakaobeba. Kuna nguzo za aina kama nne hivi. Kuna nguzo ya sentimita 600 kwa 300. Kuna nguzo ya sentimita, upana wa nguzo wa sentimita 300 kwa 450, na upana wa nguzo wa sentimita 300 kwa 300, na upana wa nguzo wa sentimita 230, sentimita 23 kwa 23. Kwa hiyo jumla ya nguzo tulizonazo hapa kwenye jengo letu hili, jumla ni nguzo 213 ambazo zime kulingana na calculation ya jengo litasimamaje, litaweza kusimamaje kuhimili uzito ambao litaubeba, ndio zimekadiriwa kwamba zitaweza kubeba uzito unaotakiwa. Na kwa sasa hivi tumefikia hatua ya tumeshamaliza msingi, tumenyanyua nguzo za ground floor. Sasa hivi tunafunga formwork na steelwork kwa ajili ya kumwaga zege ya floor ya kwanza. Kwenye idadi ya msingi kwa ujumla tumechelewa kidogo, kwanza kulingana na majira ya mvua za masika. Vile vile kulitokea mabadiliko kidogo ya mchoro kulingana na mahitaji ya sasa hivi. Kwa hiyo hicho kitu ndio kituchelewesha kidogo, lakini kwa sasa hivi baada ya kukamilisha yote hayo, kuweka michoro sawa na kuongeza ukubwa wa jengo, sasa hivi tunaenda kama tulivyopanga. Kwa hili ni jengo la biashara. Kwa hiyo inatakiwa upate nafasi kubwa kidogo kutoka kwenye ground, kwenye jamvi mpaka kwenye floor ya kwanza. Urefu wetu wa chumba hiki kwa sasa hivi kwa floor ya kwanza inatofautiana kulingana na level ya kiwanja, lakini kwa urefu wa wastani itakuwa ni mita 4 kutoka kwenye floor mpaka kwenye ceiling, kwenye slab. Inatofautiana kwa sababu gani? Kwa sababu ya urefu wa jengo. Huwezi kupata eneo ambalo liko tambarare moja kwa moja. Kwa mfano kutoka huku mwanzo mpaka kule chini tuna mita 60. Kwa hiyo katika mita 60 hizo kiwanja hakiko sawa. Kwa hiyo tulilazimika kuwa tunaweka step. Kwa floor ya kwanza levels za vyumba zitakuwa zinatofautiana, lakini baada mpaka slab ya kwanza tunakuwa na level moja. Urefu wa jengo letu kutoka mwanzo hapo tulikoanzia upande wa mbele ambao unaangalia Ujirani Mwema mpaka kwenye kona ya msikiti ni mita 60. Kutoka kwenye kona ya msikiti mpaka kwenye kona ya hospitali ni mita 120. Kutoka kwenye kona ya hospitali kwa kupanda juu mpaka nyumba ya vijana ni mita 63. Kwa hiyo huwezi kupata level moja, si rahisi kupata level moja. Kwa Kuanzia floor ya kwanza nyumba yote itakuwa ni level moja. Kulingana na design yetu ilivyo na hali ya ardhi hapa, kwa sababu kudesign jengo unategemea vitu vingi vingi. Kwanza ni ukubwa wa jengo, ardhi yenyewe unakotaka kujenga jengo, ardhi yenyewe ina nature gani, hali ya hewa ya hapa. Kwa mfano kama hapo Bukoba kuna hali ya tetemeko na eneo lenyewe letu ni la mchanga, kwa hiyo ilitulazimu kwa design kubwa jengo letu, urefu wa jengo kwenda chini ni mita 2 kutoka kwenye ground level mpaka chini, nguzo zote zimeenda chini mita 2, na zina design kulingana na design zina vitako vya nguzo vinatofautiana. Kuna vyenye unene wa sentimita 50 kwa mita 220, mita 220, yaani kwa mita 2 na sentimita 20, mita 2 na 20 urefu na upana, na unene wa kitako chenyewe ina sentimita 50. Vile vile na vyuma vilivyotumika kwenye nguzo hizi au kwenye vitako pamoja na nguzo size zinatofautiana. Tuna nondo za milimita 20 ambazo zimetumika kwenye baadhi ya vitako. Kuna nondo za milimita 16 ambazo zimetumika kwenye vitako, hasa vitako vyenyewe. Nguzo zote zimetumia kulingana na design ya nguzo na ukubwa wa nguzo, zimetumia milimita 20 na milimita 16 kwa na ringi za milimita 8. Inategemea design ya nguzo ilivyodesigniwa. Kuna nondo nguzo moja ambayo ni 600 au sentimita 60 kwa 30 ina nondo 10. Kuna nguzo ya sentimita 40 kwa 35 ina nondo za milimita 10 na 20, nondo 8. Jengo letu kwa vile jengo letu liko refu na ndani yake kuna msikiti, tumeacha sehemu ambazo waumini watakuwa na uwezo wa kuingia msikitini kwa urahisi. Kwa upande wa wanaume kuna entrance ziko 3 za kuingia msikitini, na kwa upande wa wanawake njia tulizoacha kwa ajili ya kuingia msikitini ziko 2. Ngazi, kwa vile jengo ni refu hili, jumla tunazo ngazi 8. Ngazi 8 za kuweza kupanda juu. Kuna ngazi hapa mwanzo, na kama unavyoona mwandishi hapa kuna ngazi kwenye gate kuna ngazi moja. Pale katikati karibu na msikiti kuna ngazi mbele ya msikiti. Hapo kati kuna ngazi nyingine. Kule mbele upande wa hospitali ambako kutakuwa restaurant kuna nguzo nyingine. Hapa kwenye upande wa shule ya msingi kutakuwa na ngazi 2. Na mbele pale kuna ngazi nyingine moja kwa upande, ngazi 2 vile vile kwa upande wa polyclinic itakayokuwa. Ngazi zimedesigniwa ni hizi, design ya ngazi imedesigniwa kimataifa. Going yake sehemu ya kukanyagia na sentimita 30. Raiser sehemu ambayo inanyanyua mguu na sentimita 15. Sehemu ya kupumzikia, unavyotembea kwenye ngazi unafika sehemu unapumzika kwanza, ugeuke kwenda mpaka juu, kuna mita 1 sentimita 50 kwa upana wa mita 1 sentimita 20. Kwa hiyo imezingatia kwamba hili ni jengo la biashara, vile vile kuna shule, watu wengi wanaweza wanapita kwa wakati mmoja kwenye ngazi. Kwa hiyo ngazi ni pana, upana wa ngazi ni mita 1 na sentimita 20, yani futi 4. Kwa hiyo imezingatia watu kwamba hili jengo ni la biashara, wanaweza kawa watu wengi wanapita. Kwa hiyo hata design ya ngazi yenyewe imezingatia matumizi ya jengo lenyewe. Baada ya kuanza mradi, tumekuja kukuta kwamba mchoro wetu haukuwa na ngazi za kwa ajili ya wenzetu ambao hawana wasiojiweza, waseme walemavu. Sasa wakapropose kwamba wataprovide lift ya upande wa nje, hasa kwa kupanda juu, lakini kwa kuingia kwa ground floor ngazi za walemavu zitakuwepo. Kwa kupanda juu kwenda floor za juu tutaweka lifti za nje kwa ajili ya watu wazee, walemavu, wagonjwa, watu kama hao. Hilo pia system ya vyoo imezingatiwa kwa sababu jengo linachukua watu wengi. Kuna sehemu ya vyoo ziko 3. Nikiangazia kwamba ziko 3, lakini kila sehemu ina vyoo 6, vya wanawake 3 na vya wanaume 3. Upande wa shule ya msingi kuna jumla ya vyoo hapo ni kila ground, kila floor. Kila floor moja itakuwa kwa mfano kama hapa, kama unavyoona mwandishi hapa, hapa ni eneo la vyoo. Unaona mabomba yashaanza kuwekwa tayari, provision tushafanya provision ya mabomba kwa ajili ya vyoo. Hapa kuna vyoo 6, vitatu kwa wanaume, vitatu kwa wanawake.
Ukienda mbele tena pale kuna vyoo hivyo hivyo, tatu kwa wanaume, tatu kwa wanawake. Ukienda tena kule kuna vyoo tena vitatu kwa wanaume, vitatu kwa wanawake. Kwa upande wa shule ya msingi, kwa upande wa chini, upande wa shule kuna vyoo 8. Upande wa watoto wa kike na upande wa watoto wa kiume. Vile vile hapo tumezingatia upande wa walemavu kuna vyoo vya kukaa na special kwa ajili ya walemavu ambao hawawezi pengine kuchuchumaa au mgonjwa hawezi kuchuchumaa au wazee ambao wana matatizo ya magoti hawezi kuchuchumaa. Kuna vyoo ambavyo vya kukaa vitakuwepo. Ili jengo kwa juu mwanzoni ilikuwa tuwezeke kwa bati, lakini kulingana na mahitaji wakapropose kwamba huku juu tunaweza tukaongeza jengo kwa sababu design ilikuwa ya floor mbili, ikiwa na maana kwamba floor ya kwanza na floor ya pili. Sasa tuna majengo matatu ya ground floor, first floor na second floor, lakini inaonekana kwamba kuna umuhimu wa kuongeza tena juu. Kwa hiyo msingi wake ulivyodesigniwa unaweza ukachukua floor 4 hadi 5. Kwa maana hiyo kwa finishing ya floor ya pili hatutaweza bati, tutaweka zege, tunaweka matoleo kwa ajili ya kuendeleza kama Mungu akijalia ya kuendeleza floor ambazo zitafuata. Lakini kwa hilo tunazingatia kwamba tunapomaliza ili siweze kuvuja, zege inawekwa pale kwanza haiwezi kuvuja. Alafu tutaweka provision ya kutoa maji ya mvua wakati mvua inanyesha, unaweka mabomba ya kuwa yanatoa maji ili yasikae maji juu. Tunaweza tukaweka tiles, tuweke tukalami kwa vitu ambavyo kujua kwamba hapawezi kuvuja. Hili jengo sio kwamba tulifanya yalifanyika mabadiliko ya mchoro kulingana na mahitaji ya wakati tunaanza. Mwanzoni kwa urefu upana wote wa jengo ulikuwa unazunguka ni mita 5. Ilikuwa vyumba vya maduka vyote vilikuwa ni mita 5. Lakini likaja wazo kwamba hili jengo tunajenga kitega uchumi ambacho zaidi ya miaka 200 mbele tulikuwa tunahitaji na mabadiliko makubwa, mwingine anahitaji eneo kubwa. Kwa hiyo client akashauri hili jengo tu, kwa vile eneo lipo la kutosha, tupanue kulingana na matakwa ya wateja, baadhi ya wateja ambao walijitokeza kwamba bwana, mimi nahitaji pengine nahitaji kuweka supermarket. Sasa supermarket kwa upande wa mita 5 itakuwa haini. Na naweka polyclinic upande wa mita 5 hautamfaa. Kwa hiyo utamkosa. Kwa hiyo tukalazimika kuongeza upana kutoka mita 5 hadi mita 10 kwa sehemu ambayo ilikuwa inawezekana. Kwa mfano ukiangalia kama hapa upana wetu ulikuwa mita 5, lakini tumepanua ikawa mita 10. Isipokuwa pale kwenye msikiti ambao ulikuwa tayari existing na upo, tulishindwa kwa sababu huwezi kuubomoa. Ikabaki vile kama ramani ilivyokuwa. Nadhani ukipita unaona kwamba pale ni padogo, hapa ni pakubwa. Basi eneo lote ambalo kulikuwa inawezekana upana tukapanua kutoka mita 5 hadi mita 10. Kwa hiyo wale wateja ambao tungewakosa kwa sababu ya udogo wa eneo, tunatumaini kwamba tutawapata. Hapo hicho ndio kilichobadilisha scope ya mradi. Kwanza ukibadilisha kitu kama hicho lazima ukae tena chini udesign, ubadilishe mchoro. Na haichukui siku wiki moja au mwezi, inachukua muda mrefu ili kuja kukamilisha. Udesign tena jumba jengo itakaje limeshakuwa kubwa, ubadilishe design ya kwanza. Kama nguzo ilikuwa mita 1.5 lazima iende chini mita 2. Hicho ndio kilichochelewesha. Na cost vile vile lazima na cost vile ndio nikafanya cost iongezeke kutoka kwenye budget ya mwanzo ilivyokuwa mwanzo na budget ya sasa hivi ambayo tunaenda nayo. Hivyo vigezo vyote vya ujenzi kwa kweli vina kulingana na michoro ilivyo na jengo lilivyo, vyote vimetimia. Na sisi kwenye michoro, na sisi tunakamilisha vile vile kama ilivyodesigniwa kwenye mchoro. Penye ushauri mnashauriana kwa kuboresha, kwa sababu inafanya vina, lakini kwa standard ya jengo nadhani ndugu mwandishi unaweza kuona nguzo inafanana huku umepanda juu, umeona vyuma vilivyofungwa vilivyosukwa, na si kwamba tunajisimamia wenyewe. Tukimaliza hapa mradi una consultant au msimamizi wa mradi kwa upande wa ufundi anahakikisha kwamba kilicho kwenye mchoro kilichodesigniwa ni kile kile ambacho kinafanya kazi. Kwa hiyo kulingana na jengo hili ni la kibiashara, lazima kabla ya kujenga utaomba kibali kwenye mamlaka zinazohusika, manispaa au local authorities. Huko kote tumezingatia, lazima uende OSHA ambao unasimamia usalama wa wafanyakazi. Inaweza kwamba kila mfanyakazi ambaye anakuwepo lazima awe amevaa mavazi ya kumkinga na lolote na ajali na misumari na nini. Katika ujenzi kuna misumari, kuna ubao kudondoka, kwa hiyo lazima ahakikishe kwamba amevaa helmet kichwani. Hayo yote yanazingatiwa. Na wakaguzi wa kutoka CRB lazima wapite kujiridhisha, kwa sababu unazo mradi kama nilivyosema kwamba lazima ufuate mamlaka zote za kujenga. Unatafuta kibali, unatafuta, unajisajili CRB, bodi ya wakandarasi.
Kwa nao wanahakikisha kwamba wale wanaosimamia jengo ni wale watu sahihi, sio watu wa bangaiza kutoka pembeni, watu sahihi ambao wanafanya kazi wanaoijua au wamesomea. Aha. Mwanzoni wakati mradi huu unaanza, shedo yetu ilikuwa inaonyesha kwamba itatumia miezi 18. Lakini baada ya mabadiliko tumechelewa kidogo. Siwezi kusema ni kidogo, tumechelewa kwa sababu ya kubadilisha mchoro, kubadilisha design inachukua muda, si kazi ya wiki moja wiki mbili. Kwa hiyo karibu mwezi mmoja na nusu tumepoteza kwa kusubiri mchoro mpya. Kwa hiyo baada ya michoro kukamilika na jengo kuongezeka, mimi kama msimamizi wa site ninavyoona, na bahati nzuri tunaelekea kipindi cha masika, mvua za vuli zinaelekea kuisha. Nadhani kufika mwaka kesho mwezi wa 12, Mwenyezi Mungu atujalie, tutakuwa tumekabidhi jengo hili. Kwa jumla maendeleo ya jengo yanaenda kwa sasa hivi, baada ya kuwa tumebadilisha mchoro yanaenda vizuri. Kila hatua inayotakiwa tunaifuata. Kwa mfano, una jengo kubwa kama hili la watu wengi la public lina vitu vingi. Kuna michoro ya aina mbalimbali. Mbali na michoro ya jengo lenyewe kama unavyoona limesimama, lakini tutaonyesha kwamba hili jengo tutahitaji umeme. Hili jengo tutahitaji mfumo wa maji, maji safi na maji taka. Jengo hili litahitaji vifaa vingi vya elektroniki ambavyo vinahitaji umeme. Kwa hiyo imezingatiwa. Alafu vile vile na usalama wa jengo, in case inatokea bahati mbaya mfumo umeme ulitoa tatizo, jengo limelipuka moto. Kwa hiyo lazima tuweke nani ya kuzuia kuzima moto pindi unawaka, yote vimeweka na mitambo mbalimbali ya usalama wa jengo. Kwa ujumla nawahakikishie kwamba hili jengo tunazingatia vigezo vyote vinavyo katika vigezo vyote na kanuni katika ujenzi. Kwanza tunaanza na kazi yenyewe, ubora wenyewe wa kazi, kila kitu kilivyodesigniwa kiende vile vile. Kama utaona kuna tatizo, mnashauriana, mnamwita engineer mshauri, tunashauriana, kwa sababu si kwamba kwenye ujenzi lazima ushauri mtakuwepo, mtabadilisha hapa hapa au design hivi. Hiyo yote ni katika kuboresha jengo hili ambalo jengo hili litatumiwa na watu wengi sana. Sasa imagine jengo umejenga chini ya kiwango linaporomoka, itachukua uhai wa watu wote, yote itakuwa ni zima juu yako. Kwa hiyo kinachotakiwa tunachokifanya tunahakikisha kwamba tunafuata vigezo vyote vinavyotakiwa. Vile vile kampuni yetu hii ambayo ya Integro ambayo inajenga jengo hili, kwa kweli ni kampuni ambayo imejenga majengo mengi makubwa. Siri ni dogo, majengo makubwa ukienda Dar es Salaam, majengo makubwa ya ghorofa 10, 12, 10 na ngapi. Kwa hiyo kwa vigezo vya ujenzi na sifa za ujenzi tunazo. Na wataalamu wetu tulionao ni wataalamu waliobobea. Mimi hapa mwenyewe nina miaka 40 kwenye kazi hii ya ujenzi. Miaka 40 kwenye kazi ya ujenzi. Kwa hiyo na wenzangu wote ambao tunashirikiana nao tuna uzoefu wa kutosha, tuna vifaa vya kutosha vya kufanya kazi hii. Na ndugu mwandishi, kama ungekuwepo wakati tunamwaga zege, ungeona zege hii haipandi kwa watu kubeba ndoo, tunapandisha kwa lift kwenda juu. Unakoga zege safi, inaenda kwa kiwango kinachotakiwa, haichelewi kuganda kwa chini, inaenda kugandia pale pale unakoiweka. Kwa hiyo vigezo vyote tunavizingatia na tunahakikisha kwamba tunataka tuwe mfano. Kwa vile jengo hili ni kubwa ambalo sidhani kama kwa Bukoba hii kwa ukubwa lilivyo halipo. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba hili jengo linajengwa kwa kiwango kinachotakiwa na liende kwa wakati unaotakiwa.